Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Katika mkoa huu ndio wilaya ya mwisho. Mnalijua hilo? Eh? Kama mjui ndio taarifa. Hatufanyi vizuri. Na kama tumewaangusha wilaya, sisi watendaji tumeangusha wilaya. Angalia wilaya zote zilizoko KAGERA zote. Mjilinganishe zote. Ikiwemo Kyerwa kule kushoto, wapi Misenyi ndio ya mwisho. Na nyinyi ndio dhamana hiyo nyie. Na jambo hili lilikuwa ni maelekezo moja kwa moja ya Mheshimiwa nani? Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mkijifanya tu mnaangalia kichwa chini, hatumtendei haki. Kwa hiyo katika hili nataka tujitathmini sisi kama watendaji katika maeneo yetu kule tunaposimamia. Ni vyema tukakamilisha jukumu hili kwa 100% bila kuweka kisingizio chochote. Na katika swala la nauli, mimi sioni uhalali. Nitasema kwa nini? Sio lazima, mimi sijui kama mkurugenzi atanisaidia na katibu atanisaidia. Sioni lazima kutoka Kakunyu ulete fedha hapa. Sioni lazima huo. Mimi kuniambia binafsi. Anataka mkurugenzi, anataka kuona fedha. Hataki kuona wewe, sio muhimu wewe uje uone sura yako. Eti, wewe unataka kuona sura yako jamani? Kuna siku tunakutana kama tunaona sura tutatambua tunacheka. Mimi katika kazi sio lazima tuonane sura kila siku. Anataka mkuu hapa nini? Fedha. Wewe ukimtumia fedha kwenye simu sio kwenye nini? Kuna dhambi gani? Mimi mkuu nipe vitambulisho 10, shilingi elfu ngapi? Vitambulisho 10 shilingi ngapi? Laki mbili. Laki mbili imeingia hiyo. Kwanza umesave muda. Utafanya kazi nyingine kule. Tuweke mazingira yote ya kufanya mapato yavuje. Tukaweke mazingira sahihi kuhakikisha kwamba mapato yanakusanywa kwa 100% na zaidi. Mkoa huu wa KAGERA mwaka uliopita wa fedha hakuna wilaya iliyofika 100%. Hapa mlifika asilimia ngapi? 87%. Kwa nini tusifike asilimia? Kuna wilaya zimefika asilimia mia, mia thelathini mpaka 150 huko. Sisi tutashindwa nini Misenyi? Tuna fursa zote hizi za kuwa maeneo ya mpakani kufanya biashara. Kwa sisi watendaji wa vijiji tunayo dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba mapato ya wilaya hii yanapatikana kwa 100% na 100% na zaidi, ili tuweze kulipia huduma za maendeleo za wananchi wetu. Hapa wengi tunataka huduma za afya kwenye vijiji vyetu, dispensary hazijakamilishwa. Kuna swala la maboma hajakamilishwa kwa ajili ya madarasa ya shule za misingi, na nitakwenda mwisho wa mwaka. Hakuna fedha. Fedha ni ile ambayo tutaweza kusimamia ikusanywe. Kwa tuhakikishe mapato yanakusanywa kwa usahihi ili halmashauri iweze kupata uwezo wa kukamilisha huduma za jamii ambazo kwa katika maeneo yetu ya vijiji. Na katika hili kwa kweli tukikubaini kwa njia moja au nyingine unatuhujumu, itakuwa hakuna njia mbadala, ni hatua stahiki kuchukuliwa. Katika hili itakuwa hakuna onyo. Kama onyo nishalitoa leo, hii ndio tupeleke, ndio nini? Ndio onyo. Sio kwa sababu mkuu nisamehe au tusamehewe, tutajirekebisha. Onyo ishatolewa leo, imekwisha, tumefuta. Kama ni kadi ya njano tumeshakamilisha kwa wote. Ikitokea kosa ni kadi nyekundu inafuata. Njano tumeshamaliza. Sambamba na hilo la mwisho kabisa kutoka kwangu, kwa sababu tena kwenu, tuko mpakani, nataka kuwakumbusha tuko mpakani. Nchi jirani ya Kongo na wakati mwingine nchi jirani ya Uganda kumeshawahi kuripotiwa magonjwa haya ya mlipuko, ugonjwa hasa ugonjwa wa Ebola ambao ni hatari hatarishi sana. Niwaombe mkaendelee kutoa elimu kwa wananchi wetu kule ambako kuna mwingiliano mkubwa wa wananchi kutoka nchi jirani na sisi, katika maeneo ambako ujirani mwema. Toa elimu mahususi. Ya kwanza, kila mtu atambue na ajue dalili za magonjwa haya na hasa ugonjwa huu wa Ebola, ili yeye mwenyewe aweze kuwa tayari kutoa taarifa katika mamlaka zinazohusika, ili kupitia kwake aweze kuwahami watu wengine. Hili ni jambo mahususi. Tunashukuru kwamba Tanzania bado tuko salama. Mheshimiwa Waziri wa Afya ameshatangaza, lakini sisi tulioko mpakani tuna dhamana kubwa sana ya kuihami nchi yetu isipate janga hili, na hasa kwa sisi viongozi wa serikali kuendelea kuhamasisha wananchi wetu kutambua dalili za awali za ugonjwa huu, lakini pale ambapo mtu atahisi na dalili hizo kuchukua hatua stahiki kwenda kupata huduma stahili au.
Utaalamu tulionao ili tuweze kujihami kama wilaya, kama mkoa na kama taifa.